Hii ni fursa kwa wote ambao wanamiliki viwanja. Of course, kujenga jengo la namna hii na ukaweza kupata wapangaji ni bonge moja la fursa la biashara ambalo wengi hawajasanukia huko. Na mimi nakusanua wewe kwa sababu najua una vitu vingi sana ambavyo utatakiwa kuvipata kutoka kwangu, na mimi pia nitahitaji vitu vingi kutoka kwako tuweze kubadilishana idea. Kwa hiyo kama una idea yako na mawazo yako, yaandike chini hapo kwenye comment and then, na kwa ramani zijazo tutakuja tupite nayo hiyo idea yako. Hapa kwa tofali za kuchoma, nenda ukafanya ujuavyo, zipatikane tofali 10,000 za kuchoma. Lakini kama utakuwa unapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za block, basi chekecha unavyojua wewe zipatikane tofali za block 3,000. Lakini pia bati zinaenda bati 100 kamili na mbao za kenchi ni 250. Hapa kuna unit tatu za maana sana, na kila unit ina chumba kimoja self, sebule na jiko, chumba kimoja self, sebule na jiko, chumba kimoja self, sebule na jiko, mara tatu. Na ukiweza kuangalia ile jengo lina upana wa mita 13.6 na urefu ni mita 8.4. Kwa hiyo bado sio kubwa sana, kwa sababu kama kiwanja chako kina upana wa mita 12 na urefu wa mita 17, of course unaweza ukajenga hili jengo vizuri na likakaa ukaweza kuhudumia watu wako. Na kwa nini ujenge nyumba namna hii? Kwa sababu moja. Kwanza, faida utakayoipata hapa ni kubwa, kwa sababu chumba sebule inakuwa na thamani kidogo kuliko mtu anavyokuwa anapanga chumba single. Cha kwanza hicho. Cha pili, wapangaji watakao kuja kukaa hapa ni wale ambao watakaoweza kuitunza nyumba yako, kwa sababu wengi ambao wanapanga chumba na sebule huwa at least kuna kiwango fulani cha ustaarabu wanakuwa nacho. Hiyo ni faida ya pili. Na faida ya tatu, katika eneo lako litakupa pesa nyingi likiwa na watu wachache, watu watatu tu au familia tatu tu, kwa maana kwamba tuchukue mfano kwamba kila unit iwe na watu watatu watatu. Kwa hiyo ina maana katika unit nzima kutoka kuna watu 9, tofauti na kwamba katika eneo lako lenye urefu wa mita 17 na upana wa mita 12 ukijenga single single zikakaa 7 au 8, utakuwa na watu wengi sana ambao ustaarabu wao ni mdogo kiasi kwamba hata kutunza nyumba yako itakuwa ni changamoto. Utapata faida, lakini pia utajikuta faida yako inazunguka kufanya marekebisho na maboresho kila mara baada ya mteja wako kuhama kwenye nyumba yako. Sasa hili hapa nimekuletea na wewe ndio uchague kipi cha kufanya. Kumbuka ukituma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, tunakutumia link, unaenda moja kwa moja kujiunga na group letu au channel yetu ya WhatsApp. Huko utakuwa unapata muda wa kutazama ramani bila hata kuingia kwenye mitandao mingine ya kijamii kupitia WhatsApp yako tu. Sasa hili hapa ni fursa kwako wewe ambaye unakuwa unahitaji kufuatilia ramani zaidi. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba usijenge nyumba hii hapa kama lengo lako unataka kutengeneza hostels. Sasa hapa kuna watu wanatengenezaga hostels ambazo zinakuwa ni kubwa kidogo, ambayo inakuwa ni chumba na sebule. Of course, kwa nini nakushauri usijenge hizi? Kwa sababu wanafunzi ni wanafunzi tu, hata kama akiwa ni wamezeeka au ni wazee, bado wakiwa wanafunzi wanakuwa na sifa na akili za mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi sio mtu ambaye anayejali, anaamini katika kitu chochote anachokifanya ni kitu cha kupita, yeye ana maisha yake huko mbeleni, maisha ya ahadi tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo sio watu ambao wanaweza kukitunza kitu chako. Kwa hiyo kama unataka kujenga hostel, basi tengeneza plani au namna ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni simple na rahisi, hata kama kitampata mtu ambaye hajali, mtu ambaye hatakuwa mtunzaji, basi anaweza akaishi humo na bado hata akiondoka kusiwe na uharibifu mkubwa sana ambao utakao kuwa umetokea kwenye jengo lako hilo hapo. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi ambazo zinatoa maelezo, kwa maana ya video kama hii inayotumia kukuelekeza hapa, zinapatikana mitandao yote ya kijamii. Lakini pia muhimu sana kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko YouTube tunaendelea kuweka video nyingi zaidi ambazo zinakuwa na maelezo mengi, ambapo wewe mwenyewe utakapokuwa unataka kufahamu chochote kuhusiana na ramani, unaweza ukasikiliza huko na ukapata kuelewa, kwa sababu maelezo yanayotoka huko ni mengi sana kiasi kwamba kama kuna jambo unataka kulifahamu inakuwa ni rahisi sana kulifahamu vizuri na kwa uzuri zaidi. Lakini pia YouTube tunatoa fursa kwa wengi zaidi kupata ofa, hasa wale ambao wanakuwa ni wa kwanza kwanza kucomment, kulike kwenye zile video za YouTube. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kupata hiyo ofa. Cha muhimu tu ni kwenda huko na kucomment, kulike na kutazama videos mwanzo mwisho. Hapo utapata ofa ya kupata punguzo kama utahitaji kupata ramani kutoka kwetu, kwa sababu data hazidanganyi na namba hazidanganyi. Lazima tutaona tu kwamba huyu mtu ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia ramani zetu, na pia tunaona namna gani ambavyo tutaweza kukupunguzia kutokana na namna ambavyo unafuatilia ramani zetu, sawa. Na nikukumbushe tu kwamba ramani kama hizi huwa zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia tunaweza kukuandalia ramani yako. Mbali na kwamba ninakushauri uendelee kutazama ramani zaidi, lakini pia ni ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo unapotazama ramani zaidi inakupa Inakupa uwezo wa kutambua ramani nyingi, lakini pia kujua mahitaji yako wewe ni yapi na ni kipi ambacho utakuwa unakihitaji chenye ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa wakati huu ambako wewe utakuwa unataka kujenga, kwa sababu sio kwamba kila anayefuatilia ramani basi ana uwezo wa kujenga kwa muda huo. Wengine wanatafuta tu uzoefu na kutaka kujua mengi kuhusiana na ramani za nyumba, kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu siku ambapo utakuwa sasa umejipata na unaamini sasa ninaweza kujenga, basi inakuwa ni rahisi sana kwako kujenga nyumba nzuri na ile bora ambayo wewe ulikuwa unahitaji, tofauti na vile ambavyo unakuwa hufuatilii ramani na imetokea ghafla umepata pesa, inafikia hatua sasa unaanza kutafuta ramani yoyote ile ujenge tu, yani ramani yoyote ile ujenge tu, mradi tu ujenge uwe na nyumba. Sasa hilo hapo huwa ni jambo ambalo linakuwa linaleta majuto baadaye, kwa sababu kile ambacho unakuwa umekijenga kinakuwa sio kile ambacho ulikuwa umekikusudia au ulikuwa unakihitaji. Sasa nikukumbushe tu kwamba YouTube channel yetu ipo, na hakikisha umesubscribe uendelee kutazama video huko na uendelee kufurahia ramani za nyumba ambazo tunaendelea kuziweka huko. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.